Anzisha shahada ya masoko na ujasiriamali kwa vitendo ambayo nilitembelea kule kwenye atamizi yenu Kiota. Nimeona jinsi gani mnaatamia biashara mpaka mnaweza kuzitotoa sasa zinaweza kwenda mtaani. Hongereni sana. Kwa kweli shahada hii ya masoko ya ujasiriamali kwa vitendo ambayo mnaita Bachelor of Applied Marketing and Entrepreneurship inamwandaa mwanachuo kuwa na mtazamo chanya na ujasiri wa kuweza kuanzisha shughuli itakayomwezesha kupata kipato na hata kutengeneza ajira. Natoa wito kwenu kuhakikisha kuwa mnaboresha mitaala yenu pamoja na njia za kufundishia ili kuwajenga vijana wetu waweze kuangalia na kutumia fursa chanya na waweze kuwa ni vijana ambao wanaweza kuwa na mtazamo wa kutatua changamoto zilizoko katika jamii. Kama ambavyo nimeeleza, programu ambazo wanazitengeneza nyingi zinalenga katika kutatua matatizo ambayo yapo katika jamii. Vile vile wawe ni vijana ambao wakienda mahali waone fursa, sio kuona matatizo. Kwa sababu kuna vijana sasa hivi wengine, yani kila akienda mahali ni kulalamika tu, jamani, hapa ingekuwa hivi, hapa ingekuwa vile, lakini ukimwambia sasa tufanyeje, hana. Kwa hiyo mwajenge katika mtazamo wa wao kuwa na kuangalia fursa zaidi kuliko kuangalia changamoto. Pia hata pale kwenye changamoto wawe ni vijana ambao watakuwa ni chachu ya kuleta suluhu katika matatizo na badala ya kuwa ni vijana walalamikaji. Hii tabia ya Watanzania kulalamika lalamika lazima ifike mahali mfumo wetu wa elimu uwe tabia hiyo mbaya ambayo inajengeka miongoni mwa vijana wengi. Unakuta mtu analalamika, analalamika, sasa nani afanye? Nchi hii ni ya kwetu, lazima suluhu za matatizo katika nchi yetu ya Tanzania zipatikane miongoni mwa Watanzania wenyewe. Kwa hiyo naomba sana elimu yetu tuangalie namna ya kubadilisha fikra za vijana wetu ili waweze kuwa na mtazamo chanya, lakini pia tujenge vijana ambao watakuwa ni wazalendo, waipende nchi yao na waweze kuitumikia kwa dhati. Ndugu wageni waalikwa, tunatambua sote jitihada ambazo zinafanywa na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli katika kujenga Tanzania ya viwanda kama mkakati wa kuweza kuifikisha nchi yetu katika uchumi wa kati ifikapo 2025. Kwa kweli kipekee kabisa ninampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa ambayo anaifanya ya kuwatumikia Watanzania. Lakini nampongeza sana kipekee kwa maono yake ya kuona umuhimu wa kuhakikisha anaweka miradi ya kimikakati kwa ajili ya kuongeza kasi ya kuleta maendeleo hapa nchini. Nampongeza kwa kutengeneza miundombinu ya barabara. Tunaona tunajenga reli kwa kiwango cha standard gauge, lakini tunaona kwamba usafiri kwa njia ya anga umeimarishwa na viwanja vya ndege vinatengenezwa hata katika mkoa huu wa Iringa ambao na mimi leo nimetua kwenye kiwanja chenu, nacho pia ni mojawapo ya viwanja ambavyo vinatengenezwa. Lakini kwenye sekta ya elimu ambayo ndio naisimamia, kuna mambo mengi sana ambayo Mheshimiwa Rais wetu anaendelea kuyafanya katika kuhakikisha kwamba tunatoa elimu bora na kuhakikisha kwamba mazingira ya kujifunzia yanakuwa ni mazuri katika taasisi zetu kuanzia elimu ya msingi mpaka vyuo vikuu. Nani kama Magufuli? Nani kama Mheshimiwa Magufuli? Hakika tuna rais ambaye ni mzalendo kwa sababu anapambana na rushwa, anapambana na ufisadi na anabana matumizi ambayo hayana tija, na kupitia kubana matumizi yake ndio maana Watanzania wanashuhudia maendeleo haya ambayo ninaelezea. Kwa hiyo ningeomba sana na ningependa kuwaasa vijana wanafunzi, tumuunge mkono rais wetu. Muhakikishe kwamba mnasoma kwa bidii ili muweze kupata ujuzi na maarifa sahihi ambao unahitajika katika kujenga uchumi wa nchi yetu, na tuweze kuhakikisha kwamba dhamira ya Mheshimiwa Rais wetu ya kujenga uchumi wa viwanda, ya kuwa na uchumi wa kati ifikapo 2025 inaweza ikafanikiwa. Vijana, nafasi mlioipata ya kuja kusoma katika Chuo Kikuu cha Iringa ni nafasi ya kipekee, na ninaomba muitumie vizuri ili kuhakikisha kwamba malengo yenu binafsi Lakini na malengo pia ya taifa yanafikiwa kupitia fursa hii ambayo mmeipata. Wapo wengi ambao wanapata fursa kama za kwenu, lakini hawazitumii vizuri na baadaye wanakuja kujuta. Lakini Waswahili wanasema majuto ni mjukuu. Naomba vijana wangu ninyi msije mkawa sehemu ya majuto. Tumieni vizuri fursa yenu kwa manufaa yenu binafsi, manufaa ya familia zenu, lakini na manufaa ya taifa kwa ujumla. Naomba sana msome kwa bidii. Na naomba sana Mheshimiwa Rais wetu awe ndio role model yenu. Mwangalieni anavyojituma, mwangalieni anavyofanya kazi, na kauli yake ya hapa kazi tu, kazi ya mwanafunzi ni kusoma. Kwa hiyo anaposema hapa kazi tu, mwanafunzi ni kusoma tu, hakuna mambo mengine mengine. Ndugu wageni waalikwa, katika jamii zetu wakiwemo wanafunzi, vijana, tumekuwa tukishuhudia uvunjifu na mmomonyoko wa maadili miongoni mwa Watanzania. Tumeshuhudia vijana wakiwa wanajihusisha na masuala ya ulevi, vijana wakiwa wanakaa tu vijiweni, wanazurula zurula tu, wanafanya vitu ambavyo ni vya kiasarasara, havijulikani wanafanya nini. Lakini pia tumeshuhudia hata vijana wakiwa wanajihusisha na matumizi ya madawa ya kulevya. Naomba niwasihi vijana wangu, mjiepushe na mienendo mibaya ambayo ni kinyume na mila na desturi za Watanzania. Kipekee kabisa niombe uongozi wa chuo uzidi kuwasaidia vijana kadri ambavyo unaweza ili kuweza kuwaandaa wawe ni wanafunzi bora. Lakini na kitaaluma muendelee kuwaandaa walimu tarajali, wanafunzi wa teknolojia ya habari ambayo nimeona hata studio yenu, na leo nimeweza hata kushiriki kutoa salamu live kwenye redio yenu Hope FM. Kwa hiyo naomba mwalee vizuri. Lakini pia na wanafunzi wengine wote katika chuo hiki. Hiki ni chuo ambacho kinamilikiwa na kanisa na haitapendeza hata kidogo. Hata sisi wenyewe Jumapili tunakuwa tunaenda kanisani, tunasikiliza mahubiri, tunafundishwa maadili mema. Sasa wewe mwanafunzi ambayo miaka 3 au 4 umekaa unasoma katika chuo ambacho kinamilikiwa na viongozi wa dini, itakuwa haipendezi kabisa ukitoka hapa alafu huna maadili yaliyo mema. Kwa hiyo naomba nisisitize sana vijana tuhakikishe kwamba tunakuwa na maadili mema, lakini na chuo ambacho kiko ni kinamilikiwa na kanisa kiendelee kuwalea katika misingi ambayo hata sisi ni viongozi lakini bado tunakuja kupata malezi kutoka kwenu. Tunaomba sana vijana wanaotoka hapa wakawe ishara ya Chuo Kikuu Iringa kokote waendako, ndani au nje ya nchi. Kwa hiyo pia sambamba na kuwalea katika malezi mema, tuhakikishe kwamba tunawajengea uzalendo. Kama nilivyosema, kuna kahali kakujiona kama vile mtu tu anakuwa anakosoa kosoa, anaanza kuisemea vibaya nchi yake kana kwamba ana nchi nyingine. Uzuri wa raia, utakuwa na raia sehemu moja tu. Kwa hiyo kama wewe ni Mtanzania, ni Mtanzania tu. Upende usipende, wewe utabaki kuwa Mtanzania. Ukienda nchi nyingine, hapa niko naambiwa utakuwa Mtanzania na rais wako wa awamu ya 5 ni Dr. John Pombe Magufuli. Ukienda sehemu nyingine, yani sasa huko utabatizwa majina. Huko hakutakuwa nyumbani. Nyumbani ni hapa na ndio kuna noga. Ukienda sehemu nyingine utaitwa mkimbizi, utaitwa mvamizi, utaambiwa mzamiaji na majina mengine kede kede. Kwa hiyo lazima tuipende nchi yetu, tuijali, tuilinde na tuhakikishe tunaijenga nchi yetu. Hakuna mtu mwingine, vijana, mtu asiwadanganye, ambaye atakuja kujenga nchi yetu. Amani ambayo mnaiona katika nchi hii, watu wamefanya kazi. Ukiona vyaelea vimeundwa. Waasisi wa taifa hili na hasa baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweka misingi mizuri ya kujenga amani, umoja na mshikamano katika taifa letu. Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi, na mwaka huu tunatimiza miaka 20 tangu ametutoka. Na misingi hiyo hiyo ambayo aliiweka, viongozi wote wa taifa hili wameendelea kuidumisha. Amekuja Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi ameendelea kuhakikisha kwamba nchi inadumu katika hali ya umoja, mshikamano na amani. Vile vile Mheshimiwa Mkapa, Mheshimiwa Kikwete na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli anasisitiza zaidi, kwa sababu sasa hivi kumekuwa na viashiria ya baadhi ya watu kutaka kutumia nguvu sana kuharibu amani, umoja na mshikamano ambao umewekwa na waasisi wa taifa hili. Naomba vijana tusikubali kutumika. Amani yetu ikitoweka, kuirudisha itakuwa ni kazi kubwa sana. Tuangalie nchi jirani ambazo zimekuwa katika machafuko. Nadhani wanajiuliza hivi ilikuwaje tukafika hapa tulipofika. Amani ikitoweka, kuirudisha ni kazi kubwa sana. Lakini kupoteza amani ni kitu rahisi tu kama tutakuwa tuko makini. Kwa hiyo naomba kila mmoja aone kwamba ana jukumu la kulinda amani, umoja na mshikamano katika taifa letu. Ndugu wageni waalikwa, kwa sababu naongea na vijana, lazima niwakumbushe kwamba bado tunakabiliwa na swala la ukimwi. Kwa hiyo hapa tumekuja kusoma, tusitafute mambo mengine. Mnanielewa eh? Hasa vijana wa kike, watoto wa kike, wakati mwingine nyie ndio mnakuwa mko katika mazingira hatarishi, au hata wakati mwingine mnakuwa mnapata mimba za ovyo ovyo ambazo hamjazipangilia. Kwa hiyo naomba sana, mshika mawili moja umponyoka, si ndio eh? Kwa hiyo hapa tumekuja ni masomo tu, tuje kutafuta elimu, tusije tukatafuta mambo mengine. Na kuna msemo huwa nauona napita kwenye mabao, hasa kwenye vyuo vikuu, anaandika please graduate with A's and not with AIDS. Na mimi naomba iwe kama ambavyo mabango hayo yanasema, graduate with A's and not with AIDS. Ndugu wageni waalikwa, kwa mara nyingine tena napenda kushukuru uongozi wa chuo kwa kunialika, na hakika nimefurahi sana sana sana. Leo kama nilivyosema, najisikia nina upako. Nimefurahi sana kuwa pamoja nanyi, lakini nitoe shukrani za dhati kabisa kwa uongozi wa kitivo cha sayansi kwanza, ambao ndio wamekuwa sababu ya mimi kuja, maana wao ndio waliokuwa wamenikaribisha, lakini kwa jitihada mbalimbali ambazo wanazifanya ili kukuza na kuboresha elimu katika chuo na taifa kwa ujumla wake. Mwisho kabisa, naomba nimalizie kwa kusema kama kauli mbiu yenu inavyosema, elimu bora kwa uchumi endelevu inawezekana ikiwa tu kama vyuo vyetu vitaandaa wahitimu kuwa na ujuzi na umahiri stahiki, kwa kuwa wahitimu wetu watakuwa na mtazamo chanya na watakuwa na maarifa, na wakimaliza wataweza kuitumia vema elimu yao katika kulijenga taifa letu. Na kwa mantiki hiyo, serikali itaendelea kusimamia kikamilifu swala la udhibiti ubora katika taasisi za elimu ya juu. Ni lazima taasisi zote za elimu ya juu ziwe na miundombinu stahiki, ziwe na walimu bora na ziwe na walimu wenye uwezo wa kutumia mbinu bora katika kufundisha ili kuwajenga vijana wetu katika misingi ambayo inatakiwa. Kwa hiyo nawapongeza Chuo Kikuu cha Iringa, kwani kupitia ukaguzi maalum wa vyuo vikuu nchini uliofanyika mwaka 2016, chuo chenu kilionekana kinakidhi vigezo ambavyo Tume ya Vyuo Vikuu imeviweka. Hongereni sana, lakini niwakumbushe kwamba swala la ukaguzi wa vyuo vikuu ni zoezi endelevu. Kwa hiyo ukijisahau, inawezekana ulisurvive ukaguzi maalum wa 2016, pengine tukiamua mwaka 2020 tufanye tena ukakutwa. Kwa hiyo naomba vyuo vyote nchini kila wakati vihakikishe vinazingatia sheria, kanuni na taratibu, na vihakikishe kwamba elimu anayotoa wakati wote inaendana na vigezo na viwango ambavyo vimewekwa. Elimu bora kwa uchumi endelevu, yani quality education for sustainable economic development, inawezekana kila mmoja atimize wajibu wake. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Waziri kwa hotuba nzuri makini aliyoitoa. Makofi mengi tena kwa mama.